Mheshimiwa Gulamali, jiandae Mheshimiwa Dr. Pallangyo, jiandae Mheshimiwa Mulamula.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipa nafasi nami kuwa sehemu ya kuchangia katika hii bajeti ya bajeti kuu. Kwanza nipongeze serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imekuwa imeifanya kwa kipindi cha miaka mitano. Hongera sana. Wananchi wa Tanzania wote wameona kazi kubwa ambayo imefanyika katika maeneo mbalimbali. Na tumeshuhudia utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo ilikuwa inaendelea kutekelezwa katika nchi yetu kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya mawasiliano, sekta ya maji, sekta ya umeme. Tumeona kila engo fedha mmepeleka. Na bajeti ya mwaka jana tulipitisha hapa bungeni, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya trilioni 50.2. Na wizara leo imekuja kutuambia tumekusanya trilioni 45 kutoka mapato yote. Maana yake tumekaribia kufikia lile lengo. Lakini fedha hizi tulizopitisha mwaka jana, tulikuwa wabunge wote hapa, tulipitisha bajeti hii trilioni 50.2. Maana yake wabunge tulichambua, tukaridhia na tukaipitisha kwa ndio kwamba serikali iende ikafanye kazi. Na mwaka huu serikali imekuja imeiomba bunge tupitishe bajeti ya trilioni 56. Na hapa tunaijadili na kuchambua. Maana yake tukimaliza tukapitisha ndio, maana yake tumeiruhusu serikali iende ikafanye kazi. Na mimi naipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanya. Inatokea unaweza kuona mtu mmoja miongoni mwetu, mbunge anatoka nje anasema serikali inakopa sana, hatuoni fedha inakoelekea. Sasa unabaki unashangaa. Tulikaa humu bungeni tukapitisha wote bajeti. Kwa mfano katika trilioni 50, uwezo wetu wa kukusanya mapato yetu ya ndani kupitia serikali yetu tunakusanya trilioni 30. Mwaka jana tumekusanya trilioni 30. Na zilizobakia hizi 15 tumekopa, ambazo hizo tumekopa ndani na nje ya nchi yetu. Na sisi tulipitisha na tumeruhusu. Lakini pia uwezo wetu wa kukusanya mwaka 2020 tulikuwa tunakusanya bajeti yote kwa mapato ya ndani trilioni 20. Lakini leo uwezo wetu wa kukusanya, serikali imeongeza, tunakusanya zaidi ya trilioni 30. Hongera sana wizara kwa kazi nzuri na mikakati mbalimbali mlioiweka kutoka trilioni 20 mpaka kufika trilioni 30 kukusanya kwenye mapato yetu ya ndani. Ni kazi kubwa imefanyika. Hongereni sana, ongezeni mianya ambayo tunaweza kupata fedha ili bajeti yetu uwezo wa kujihudumia uweze kuongezeka. Mimi napongeza. Mtu anahoji uwezo wetu wa kukusanya trilioni 30. Kwa mfano kwa mwezi mwaka 2020 tulikuwa tunakusanya trilioni 1.7. Leo tunakusanya kwa mwezi trilioni 2.8. Maana yake ni kazi kubwa imefanyika. Lakini fedha hizi tunazozikusanya katika hizi trilioni 2.8, trilioni 1 peke yake inaenda kulipa mishahara ya wafanyakazi, ambao hao wafanyakazi wanaenda kulipa mishahara tunawaajiri sisi, na kila siku tunasema hapa tuongeze ajira kwa watu wetu. Kwa hiyo unapokuja mtu anatokea anasema anashangaa. Unashangaa vipi wakati tunapoajiri? Maana yake tunaongeza wigo mpana wa kulipa mishahara. Na kama tunaongeza wigo mpana wa kulipa mishahara, trilioni 1 inaenda kwenye mishahara, trilioni 1 tunaenda kulipa deni. Maana yake katika trilioni 2.8, trilioni 2 zimeshatumika tayari na milioni 800 zinabaki kuhudumia serikali. Fedha za miradi ya maendeleo ni fedha ambazo tunakopa, tunatekeleza, na mimi naiomba serikali iendelee kwa sababu hizi fedha zinahitajika. Lakini la pili ambalo mimi naweza nikasema, Mheshimiwa Naibu Spika na wizara, mwaka 2000, mwaka kwenye ile mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu cha Open University iliyofanyika Kigoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais, akamtuma Waziri Mkuu. Katika hotuba ya mkuu wa chuo aliomba serikali yale madeni yaliyokuwa yamehakikiwa walipwe, kwa mfano madaktari wa vyuo vikuu na maprofesa. Na kwa sababu imekuwa ni muda mrefu kabla ya bunge hili halijaisha, Wizara ya Fedha tunaomba hawa madaktari na maprofesa wa vyuo vikuu naombeni muwalipe fedha zao. Na kwa sababu mlisha hakiki, kinachobakiwa ni utekelezaji, tunaiomba wizara. Na bahati nzuri Dr. Tea Ntara amekuwa analisemea jambo hili mara zote. Kwa hiyo mimi nampongeza Dr. Tea Ntara kuwa mstari wa mbele, lakini naiomba serikali iwalipe hawa madaktari wa vyuo vikuu pamoja na maprofesa ili waendelee. Wengine wamesha staafu na wengine wamefariki, tunaomba haki zao waweze kupewa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa, wizara hii ya fedha muhakikishe mnawapa hawa watu stahiki zao. Lingine niweze kusema niwapongeze sana, kazi kubwa imefanyika, serikali imefanya na miradi mikubwa inaendelea. Tunaona leo tuna uzinduzi Wa daraja kubwa la Kigongo Busisi kule Mwanza. Zaidi ya fedha nyingi zimetumika na mmepeleka fedha, ni nyinyi ambao mnakusanya na mnapeleka kwenye utekelezaji. Niombe hii miradi yote, kwa mfano treni ya umeme ambayo tayari imeshafika hapa Kigoma, na tunajua kuna wakandarasi wapo wa kutoka Tabora ndani Kigoma, Dodoma kwenda Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, na Tabora kwenda Kigoma, na Tabora kwenda Katavi. Fedha walipeni wakandarasi, kazi ifanyike. Mwaka 2028 Watanzania watembee, wafurahie matunda ya nchi yao kwa kutumia treni ambayo itawarahisishia kufanya kazi zao kwa urahisi zaidi. Tunatambua serikali inafanya kazi, na sisi kupitia wabunge tunawaunga mkono, na hasa kupitisha hii bajeti yetu ya wizara, ya bajeti kuu ya wizara, tunasema chapeni kazi. Sisi kama wabunge tunawaunga mkono na tunasema kwamba miradi yote inayotekelezwa na mnaoifanya Watanzania wanaiona katika maeneo yao. Sisi kwetu tunahitaji umeme vitongojini, tunaona wakandarasi wameshaanza kuingia kwenye maeneo yetu na kazi inafanyika. Tumepewa awamu hii vitongoji 86, lakini uhitaji ni zaidi ya vitongoji 86. Tunaomba serikali, kwa sababu tunapitisha bajeti hii, fedha zinazotoka kwenda kwenye miradi ya umeme vijijini tuipate kwa wakati, wakandarasi waje kwenye site, wananchi wetu waweze kupata huduma ya umeme kwenye maeneo yetu. Lakini pia kwenye sekta ya maji tumeona miradi mikubwa inafanyika nchi nzima, maeneo mbalimbali, na sisi watu wa Manonga tumepata miradi mikubwa ya maji kutoka fedha za Benki ya Dunia. Hizo hizo ndio fedha za mikopo, lakini nakuja kufanya kazi za kwa ajili ya wananchi wetu. Mtu anasema fedha hizi za mikopo hatuoni zinapoenda, zinakwenda kwenye miradi ya wananchi. Na mimi jimboni kwangu tumepata fedha hizi za Benki ya Dunia ambayo inatekeleza mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Ziba kwenda Ndembezi, kutoka Ndembezi kwenda Nkinga, kutoka Nkinga kwenda Mizanza Mwisi, kutoka Mwisi mpaka Simbo.
Na huyu hayupo.
Na bado tutaomba tena fedha zingine zitengwe kutoka Simbo kwenda Igoweko, kwenda kule Tambarare, kwenda Uswaya, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma. Kwa hiyo niombe sana serikali iendelee kufanya kazi. Swala la mikopo ni serikali ni deni letu ni himilivu na tunaweza kulipa. Kama tumeweza kutenga, tumeweza kulipa mwaka huu trilioni 11, na sasa hivi hapa tunapitisha bajeti ya kwenda kulipa mwaka unaokuja trilioni 14. Maana yake nchi yetu ni himilivu, inaweza kulipa deni, inakopesheka, inaaminika. Na kwa sababu tunakusanya tunalipa, tunakusanya tunalipa. Kwa hiyo kazi sisi kama wabunge tunasema chapeni kazi, chukueni fedha, tekelezeni miradi. Na kwa wale ambao wanasema hawaoni miradi inakotekelezwa, hawaoni fedha zinakoenda, maana yake hawafuatilii hata bajeti zinazowasilishwa hapa bungeni. Kama unafuatilia, maana yake huwezi kuhoji masuala ambayo yanatekelezwa kwenye maeneo yetu.
Asante, asante.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Pallangyo hayupo. Mheshimiwa Mulamula, jiandae. Mheshimiwa Kapinga, jiandae. Mheshimiwa Saputu,